Nilikuwa nikikaa kwenye biashara, watu wananiambia, hivi unauza au umeanika? Si wewe unaenda hata nyumbani kulala, unafanya hapo, unakaa hapo unafanya nini?
Unauza ama umeanika? I say.
Baada ya hapo namshukuru Mungu. Biashara yangu ilikuwa hivyo, lakini nilivyoendelea kuwepo kwenye hii madhabahu na kufuata vile mtumishi alivyokuwa ananielekeza, namshukuru Mungu sana. Sasa hivi mpaka nilipofikia hapa haipiti wiki mbili, naweza ni, yaani bila kupata oda, naweza nikapata oda hata mtu anataka labda kitu dazani 7, dazani 8, dazani 9, yaani kila baada, yaani haipiti wiki mbili lazima nipate oda. Yaani nakuwa kitu sina, ila anakwambia nenda kanichukulie, nataka labda dazani 8, labda dazani 7 hivyo. Yaani anaweza kaja kitu ninaweza nikawa nacho kimoja au viwili, lakini ananiambiaje, nakusubiria, nenda kafanyaje, kanichukulie dukani kwa bei ile ile. Alafu na yaani anakaa mpaka niende dukani nirudi ni mbali, lakini bado ananisubiria mpaka yaani watu wanashangaa, he, hivi siku hizi umeenda wapi? Mbona sasa hivi biashara yako imekaa vizuri?
Umeenda kwa mganga gani? Maanake watu hawaamini mambo ya Mungu. Kiwaambia nilienda kuombewa. Sasa ulienda kwa nani? Kuna mmoja anayejulikana. Ulienda kwa nani? Ulienda kwa nani? Hawaamini mambo ya Mungu. Hawajui hata huyu anatumia Mungu, nguvu za Mungu. Sitaji jina. Kwa hiyo wanashangaa.
Wanashangaa ndio. Yaani maana haipiti wiki mbili unakuta nimepata oda, bwana niletee kitu fulani. Wiki au wiki mbili hivyo napata oda, sio kama mwanzo. Yaani nilikuwa nakaa, unakaa mpaka unatamani, yaani nilikuwa nakata tamaa, nilikuwa natamani hata bora niache tu biashara nirudi nyumbani tu nikakae huko. Baadaye labda akili ikijaka nyingine nitakuja, lakini baada ya kufika hapa mpaka hapa nilipofikia, namshukuru Mungu sana, biashara yangu imesimama.
Pigie Yesu makofi mengi kabisa. Sasa ushuhuda kama huu mkubwa, kuna wafanyabiashara wako hapa nao wanaulizwa, wewe unauza au unaanika? Wako hapa. Wasingesikia shuhuda hii, wasingeongezeka imani. Unaona? Kwa kuna mtu hapa ametiwa imani kwamba kumbe huyu naye alikuja kama mimi, naye alikuwa anaanika. Kumbe na mimi hapa inawezekana niking'ang'ana hapa. Unaelewa? Bwana akutendee kwa sababu umekumbuka kushukuru.
Amina.
Umekumbuka kushuhudia kwamba si nguvu zako wala akili zako zimetenda hayo, ni Mungu ametenda. Mungu akakuzidishe zaidi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kingine mwanangu.
Hamna tu, na hela zangu zilizokuwa zinapotea sasa hivi hazipotei. Sasa hivi naweza nikaweka hela popote. Yaani nazikuta ziko salama kabisa.
Mara ya mwisho kuna wale wanaoamini ukimwamini Yesu umemaliza kazi. Wewe kazi yako ni kulala na Biblia kichwani, hautaibiwa. Mara ya mwisho hela zako ziliibiwaje?
Hela zangu mara mwisho ziliibiwa nilikuwa nimeziweka kwenye Biblia. Hela zote zilichukuliwa.
Na umefunga milango, yani umeamka asubuhi, unajua bora useme, jamani nimelala nimekuta mlango uko wazi, kwa hiyo kuna wezi waliingia wakanipulizia hata dawa nikalala usingizi kujielewa. Hakuna mwizi, hakuna nini. Unaamka asubuhi unaangalia mlango wako umefungwa vile vile. Mahali uliweka hela zako hazipo. Si unaelewa hayo mazingira wewe? Kwa sasa hivi kila kitu kiko shwari.
Ndio.
Amen. Mungu akubariki sana.